Shule mahali. So naendesha gari tu polepole, naona mtu ambaye anakaa namjua, lakini amepigwa na wetagwo amepigwa na maisha, anakaa vingine. Mpaka nikakumbuka huyu ni yule ndugu wa nabii. Nikaenda nikainamisha kioo, nikakanyaga brake, nikamuuliza, "My brother, how are you?" Akaniambia, "I'm fine." Nikamuuliza, "Kwa mbona ulifanya hivyo? Si ungekuja kwa ofisi uniambie na tukienda na wewe na msichana." Nikamwambia sikuwa nataka mambo mengi, nilikuwa nataka idhini ya msichana. Nikamuuliza, "Sasa dada ako wapi?" Akaniambia, "Pastor, usiniulize hiyo mambo." Nikamuuliza, "Kwa nini?" Akaniambia huyo msichana alikuwa mang'aa. Nikamuuliza, "Kwa nini?" Akaniambia wakati nilipopata mshahara na tumenunua vitu nyingi za nyumba, ufa nini nini, ameongojea niende kazi, amekuja amebeba kila kitu, ameenda, hajaenda mbali, ameenda kwa askari mwingine, wanakaa na yeye hapo. So ndugu, mpaka viatu za ndugu zilikuwa zimebebwa. So ndugu akasema, si afadhali niende nikaitisha hata kama ni kiatu. Askari anaongea na yeye akimfanya hivi kabisa, kakiwa hapo. Lakini ulikuwa unataka nini kijana? Ulikuwa unataka nini? Alafu baadaye nyingine anatoka anamuonyesha pingu. Ndugu akasema hakuna kitu nilikuwa nataka. Akatembea pole pole. Jina lake Bwana lipewe sifa. Siku ya leo wakati unapoona mchungaji akikwambia lete huyo mtu tumjue, akikwambia hii ndio ile mitaratara tunafuata, si sababu mchungaji kuna kitu anataka kwako, ni sababu anataka uishi maisha mazuri. Praise the name of the living God. Huyo dada kama tungeenda kwao kuna kitu tungejua, lakini ndugu alipumbazwa hivi naye akakubali. Praise the name of the living God. Mwingine nikasikia alioa, nikaenda nikamuuliza, "Gai, nisikia ati wewe ulioa na hukutuambia." Kaniambia, "Nyinyi wachungaji, sijui shida yenu inakuwaga gani. Hata mtu akinunua kuku lazima akuje awaambie." Nikamuuliza, "Ndugu, kuoa ni kununua kuku? Achaneni na mimi, nyinyi wachungaji." Kamwambia ni sawa, ni sawa, tumeachana na wewe. Na mimi nikaendelea mbele na maisha yangu. Baada ya muda nikiwa kazini, nikaona yule ndugu anapita hivi, nikashindwa nini huyu. Baada ya wiki mbili naona sasa anatembea kama mwizi hivi, mpaka nikashindwa. Na sababu aliniambia niachane na wao, aliniambia nyinyi wachungaji achaneni na sisi. Baada ya miezi kadhaa naona sasa anatembea. Nikaita ndugu yake, maana kuna ndugu yake mwingine nilikuwa namjua. Nikamuona mahali alikuwa anafanya kazi, nikaenda kumtembelea, nikamwambia, "Sincerely speaking, I know there is something wrong with your brother. Nataka uniambie." Akaniambia, "Ai, my brother ni ya nini? My brother alikula ile mbaya." Nikamuuliza, "What happened?" Alioa mtu ako na kagunia, ako na kamtoto. Nikamwambia, si aliniambia ni kuku alinunua? Akaniambia sasa ile inamsumbua ndio hiyo. Haikumaliza miezi 3 akakufa. The same brother within 3 months alikuwa amekufa. Alafu ukiambiwa hapa na mchungaji, leta huyo mtu tumuone, nasema si wewe uko na wako, hata mimi wacha niwe na yangu. Nilikuwa nikimwangalia akiwa kwa jeneza. Najua mnaenda rifaro kutoa mtu, ukiwa mchungaji unamwangalia hivi, nasema sasa uliniambia ukinunua kuku sisi tusiwe tunataka kujua. Sasa nani anakuzika? Kama ungelituambia singe tungeenda, tukuje tuambie mwende mkapimwe, tukuje tujue mambo inaenda aje na huko, na tungejua saa hiyo ungekuwa kwa jeneza. You are not going to die in Jesus' mighty name. I say you are not going to die in the mighty name of Jesus. To be carnally minded. Na wacheni vijana niwaambie, kuishi hii maisha mpaka ufike hapo ambapo unaona tumefika na huyu mtumishi, utapitia mengi. Jina lake Bwana lipewe sifa. Naambianga watu wetu, Siku moja niliitwa kikao na watu nikiwa kijana kama nyinyi. Hapo palikuwa na msichana mwingine amenona hapa. Akaulizwa mwenye kazi hii ni nani? Ni huyu. Mimi. Nikauliza ati nini? We, mredi, unasema nini? Mimi huyu hata simjui. Anasema, anaambia kanisa huyu ndiye mwenye hii. Mchungaji, wacha nikwambie, hiyo ndio ile mtihani kubwa kabisa nishawahi wekewa hapa duniani. Maana nilifukuzwa kila mahali. Mpaka kanisa pastor aliniambia, wewe enda kabisa na huku tusiwahi kukuona. Mimi ambaye nakuhubiria siku ya leo nishawahi wachungaji wanakaa chini wananiambia enda kabisa. Msichana unamwangalia unamuuliza, mimi? Sasa unataka nifukuzwe peke yangu? Najaribu kwenda kumwambia mchungaji, huyu ni kuniwekelea. Ananiambia vijana wale wengine wote wanasemanga hivyo, ni kuwekelewa. Praise the name of the living God. Nikaenda nikalia. Nishawahilia. Naambianga watu, huyu tule mtoto machozi tunatokanga, tunakuwaga tumejichora, tunachoma kila kitu. Na ukiwa msichana usikawahi fanya ndugu apitie mambo kama haya. Praise the name of the living God. Maana baada ya kuomba, ijapokuwa ilijulikana sio mimi, lakini nilikuwa nimeomba na uchungu mwingi sana hadi yule msichana akakufa. Hakukufa wakati huo, alikufa baada ya miaka kadhaa. Praise the name of the living God. Lakini nilikuwa na uchungu mwingi. Kwa nini umefanya nifukuzwe kanisa? Kwa nini umefanya watu waone kana kwamba mimi ni mtu mbaya? Na ndiposa siku ya leo ninapowaongeleshea vijana, mimi nakuwa very serious, maana najua kuna shetani ambaye hataki ufanikiwe, na lazima ufanikiwe in the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God. Hii si mchezo. Wengine wanafikiria ni mchezo. Kumbe kuna wengine wanatumwa mpaka makanisani ili huyo ndugu ambaye atakuwa mchungaji kesho nyota yake izimwe. Yako haitazimwa in the mighty name of Jesus. Jina lake Bwana lipewe sifa.
Wapendwa, ukiona huyo dada akijileta kwa nyumba yako, si ati ya kwamba anakupenda, no. Anataka kukuangusha, anataka to destroy your destiny. Maana nyota yako ameiona ya kwamba ni wewe utakuwa askofu in CFF, ni wewe utakuwa pastor branch nyingine, mahali kwingine, na sababu shetani ameiona, anataka sasa huyu dada asifikie hapo.
Jina lake Bwana lipewe sifa. Mwingine alikuwa akiniambia, Pastor, kwa nini ukiona wadada wakipitia pale na wewe unapitia pande nyingine? Namwambia ukipitia mahali ambapo nilipitia, hata wewe utakuwa ukiwaona unapitia kando. Hello, praise the name of the living God.
To be carnally minded. Don't be entertaining those men, those women in your room, in your place. It is evil. Some of them,
they have been anointed
to destroy you.
Unafikiria Delila alikuwa anakuja anamwambia Samsoni, nimetumwa nikuangamize? No. Alikuwa anakuja anamuuliza, Sami, Samsoni, haki wewe ni mrembo, hizi nguvu zako zote, kai, maisha yangu na wewe itakuwa mazuri.
Naye Samsoni anamwambia, Teri, acha hiyo nini. Bila kujua hiyo Samii na Deli, Samii anachimbiwa kaburi.
Usiku Delila anaenda anakaa akichora michoro yake. Sasa nimefikishana naye hapa
hatua kadhaa, tuingie kwa kaburi. Anaambia maagent wenye wamemtuma, nipatie muda kidogo, huyu naenda kumwangusha, huyu tunaenda kumzika. Unapoona dhambi katika maisha yako, dhambi sio rafiki.
God. Yeah, it's about your future. It's about your destiny. It's about your tomorrow. You must rise up and be responsible.
Jina lake Bwana lipewe sifa. Refuse yale mambo ambayo si ya kiroho.
Wacha ujulikane kama intercessor.
Nilipopitia hiyo mambo yote nilisema ni mimi na Mungu wangu. Ni mimi na Mungu wangu. So hata kwa mikutano kama hii ya vijana ningelikuja, lakini unanikuta kwa kiti kama hii. Mkutano ikianza nakuja na keti hapa mpaka watu wanaanza kuniambia Muriithi the intercessor. Maana vijana wengine wakiongea kule na wasichana, mimi niko kanisani either nikisoma neno ama nikiomba. Praise the name of the living God. Siku ya leo nimebarikiwa, niko na mke, hata mke wangu ni mchungaji. Can we put our hands together for Pastor Judy? Hallelujah. Yeah, next time tutakuja na yeye. Pastor Judy Muriithi. Praise the name of the living God. Nataka kusema nini?
Refuse carnality.
Ya kwamba unaenda kwa simu zingine
Za vijana, ile mambo ambayo imejaa hapo
ni pornography. Iko kwa simu ya wanarika.
Na they are in the church, but they are carnally minded. Na wanafikiria ya kwamba watakuwa watu hodari hapa duniani. No,
It cannot be. It cannot be.
To be carnally minded is dead.
What are you doing
with that young man? What are you doing with that married man?
Unakuta mtu mwingine hata ni msichana ako kanisani, lakini ako na kisponsor
bwana ya wenyewe. Shame on you.
What are you doing na bwana ya wenyewe? Carnally minded, carnality. You cannot overcome
tukiishi maisha ya aina ile.
Finally,
Refuse a downtime in your life. Refuse a downtime in your life.
Kitu moja, wakati napokuambia kwamba you are responsible of every outcome of your life,
I know what I am talking about.
Na nimeweza kujikuta wakati ambapo sina pesa hata kidogo. Naambianga my daughters, kuna wakati my mom alinikujia huku Nairobi kama kamzigo, alikomboa pika, akakuja akanibeba na mizigo yangu, akanilipia nyumba because I was so down. Ni wakati ambao nilikuwa napitia mambo magumu. And then nikaenda nikalala kwa nyumba, nililala miezi 3. Praise the name of the living God. Usiku nalala kwa kitanda, mchana nalala kwa kiti. Depression, it was killing me. It was killing me. I came to realize
no one is coming for my rescue. I asked God, Father, what is happening
in my life? Mungu akaniambia, alinipatia a word, I think it's in the book of Ecclesiastes. If you are defeated in the day of trouble,
then your strength is small.
Nikamuuliza Mungu, what? Mungu akaniambia, I don't expect you to be defeated.
Rise up and do something.
Nikamuuliza Mungu, what?
Yeah, nobody is coming for your rescue. Rise up like a man
of whom you are,
like a son of God of whom you are. Don't blame that young sister ambaye amekuwekelea mambo. Don't blame that pastor. Don't blame that elder.
Unajua kuna maombi zingine tunaombaga, Mungu atusamehe. Jina lake Bwana lipewe sifa.
Refuse a downtime in your life and engage productively with whatever is available.
Kama mwanarika utaweza kupitia mambo mengi. Wakati mwingine wazazi hata kuelewa, wakati mwingine hata sisi wachungaji
hatutakuelewa, wakati mwingine your friends hawatakuelewa. Tushapitia haya.
So wakati tunapokuambia
ujikakamue, simama, do something.
Nilimuuliza Mungu, what should I do? Kaniambia think. Kamwambia now what? So nikiwa hapo umelala kwa nyumba miezi 3, hauna Rafiki zangu waleta watoto wao. I started seeing God. By that day nilikuwa na watoto wanane. Kila mtoto analipa shilingi 200. Jina lake Bwana lipewe sifa. By the way, I was not a teacher, so Kongosity. Nilikuwa na rafiki ambaye alikuwa ni mwalimu. Naenda kwako namwambia nipatie past papers. So jioni tunakuja tunaanza revision ya past papers. By the end of the term, watoto wangu mwenye kuna mmoja ambaye nililetewa alikuwa namba 33 out of alikuwa 32 out of 33. By the end of the term alikuwa namba 10. Praise the name of the living God. Wazazi wote wa kijiji wakaanza kusema, "Oh, huyu ni mwalimu wetu, nini nini, tumletee watoto wengi." Nikamuuliza Mungu, what should I do? Hawa watoto wanakuja jioni the whole day. Sina kazi. Nikaona mama mwingine akipita, nikasikia sauti ya Mungu ikiniambia, si yule mama ako na nguruwe, mwambie akupatie tano, utamlipa wakati utakapoziuza, uzilee. So nikafanya hivyo, nikaenda nikamwambia mama fulani, unanijua, you know I'm a good brother. Wachana na mambo vile watu wanasema kunihusu, you know me personally. Akasema I know you and I do know hayo mambo haikuwa ni ya kweli. So nikamwambia nataka nguruwe tano tudogo nilee. To cut a long story short, Kahawa West Center ilitoka wapi? At the end of the year, wakati wazazi walilipa nguruwe nikauza, I was more than 75,000 richer. Praise the name of the living God. Nikasema sasa narudi Nairobi, huko ambapo nilifukuzwa narudi. Sasa ndio nikakuja Kahawa West. Praise the name of the living God. Na maisha yangu kutoka hapo ikaanza kuendelea. So when I am telling you, refuse any downtime in your life, because whatever is going to do, itakuweka akili mingi, you are going to be depressed. Shetani atakuonyesha madawa ya kulevya, shetani atakuonyesha pombe, shetani atakuonyesha mambo mengine, lakini if you engage productively with whatsoever your hand finds to do. Biblia inasema, is it in the book of Ecclesiastes? No, in the book of Proverbs 22:29. Yeah, tuweke Proverbs 22:29. Proverbs 22:29 ambayo inasema, sijui kama tumewekewa pale. Seest thou a man diligent in his business? He shall stand before kings. He shall not stand before mean men. This is the secret ya kuweza kuinuka. Be diligent in your business, whatsoever you are doing. Whatsoever you are doing, be diligent in it. Praise the name of the living God. Hello. Jina lake Bwana lipewe sifa. Siku nyingine nilikuwa naambia my wife, we are going to be diligent in whatever we are doing. Tukaanza shule kadogo, tulikaanza kwa madarasa ya Sunday school. Pastor Mungai alikuwa akinionyesha haya madarasa ambayo yako hapo. So sisi tulikuwa na mbili. Kamwambia my wife, you are a teacher by profession, na mimi ni mwalimu kwa njia hizo zingine za kuwafanya watoto tuition na wakati mambo ni magumu. So wacha tuanze shule. Faith Joy Learning Center iko pale Kiwanja. Naona watu wengine hapa ni walimu hiyo shule. Praise the name of the living God. Tukaanza tukasema we are going to be diligent in our business. Hakuna kitu kingine, Monday saa 1 tuko hapo, kana kwamba ni kazi. Maana ilikuwa ni kazi. We did it. We did it. Within no time ile shule ikapanuka, tukaona hatuwezi tukatoshea mahala pale, tukaenda mahali pakubwa kidogo. Within no time tukaona hata hapo ni padogo. Kitu kama is it 2 months ago tuliweza kununua plot ya shule. I think, is it more than 6 million? Praise the name of the living God. Be diligent with that thing, whatever you are doing, be diligent in it. Hata kama ni kakiosk uko nako,
He shall not stand before mean men. Wewe ni mtu wa nguvu in the mighty name of Jesus. Nasema wewe ni mtu wa nguvu in the mighty name of Jesus. Refuse any down time in your life. Whatever your hand finds to do, do it with the whole of your heart. Lolote lile ambalo mkono wako, maana siku hizi unaona watu wanang'ang'ana kupata kazi in the corporate world, hata katika biashara, katika maisha yote unakuta watu wanang'ang'ana. So what are you supposed to do? Mahali ambapo utaona umeingiza mguu, fanya kazi na nguvu until hata huyo manager, hata hao watu wakujue, na Mungu atabariki kazi ya mikono yako in Jesus' mighty name. And finally, what are you supposed to avoid in being responsible? Evil association. Avoid evil association, because evil association destroys great destinies. Evil association destroys great destinies. Maandiko inasema, this one unaweza kusoma Proverb 13:20, ambayo inasema ya kwamba if you walk with the wise, you are going to be wise. A companion of fools shall suffer shame. What are you doing with that person huyo ambaye anaendaka kanisa mara moja kwa mwezi, alafu kila wakati lazima unashughulika na yeye, na wewe within no time Reverend Mungai ameweza kunotice mwanawiti fulani tangia waanze kutembea na mtu fulani, hata yeye anakuja mara mbili kwa mwezi. That shall not be your portion in Jesus' mighty name. Evil association destroy great destinies. If at all you must overcome, it shall be by the right association. Kama kunayo kitu ambayo inaharibu wanarika ni marafiki wale ambao sio wazuri. Wakati Samson was the most anointed guy on the planet Earth, alipakwa mafuta hata kabla azaliwe. Acha mimi pastor, acha Pastor Muliki alipelekewa Harrison Ng'ang'a the other day ili apakwe mafuta. Pastor Samson, he was anointed before even he was conceived in his mother's womb. But aliposhikana na Delilah, evil association, it corrupts great destinies. If you walk with the drunkards, you are only one step away from being one, from being a drunkard. If you walk with fornicators, unatembea na huyo tu kila wakati, ukitembea kwake lazima ukute kasichana ambaye kamekaa hapo kakaona kamini skirt kamefika huku, na huyo ndugu unamuuliza, na huyo dada, anakwambia si kitu. Unajua hawa ni matunda yetu, ni maua yetu yafurahishe macho. Shame on you. Within no time, hata wewe unaanza kubeba wasichana. Evil association destroy great destinies. If you walk with fornicators, you are only one step away from being a fornicator. If you walk with drunkards, if you walk with thieves, you are only one step away from being a thief. Jina lake Bwana lipewe sifa. Praise the name of the living God. Thank you, Father. Thank you, Lord. Jehovah, we bless you. Everlasting, we honor your holy name. We rise up upon our feet. Yata makanda basi. Yere mozoko ibaganda. Yeteri alaba shili mazaka rabazeria. In the mighty name of our Lord Jesus. Wewe ni mfalme Mungu mkuu. Wewe ni mwenye nguvu na uwezo. Waweza mambo yote wewe Bwana. Hata jioni ya siku ya leo unaweza yale ambayo tunalemewa. In the mighty name of Jesus, just go before the Lord. Mwambie Bwana, nataka maisha mapya. I want a new life in the mighty name of Jesus. But I be responsible for my life. Help me, oh God. Nisaidie Bwana kuinuka na kuyafanya mapenzi yako. In the mighty name of the Lord.
Yatabakanda basi. Yere masakada basi. Yete bakande bosi. Yere masakada basia. The mighty name of Jesus. Yere masakada bakanda. Enda mbele zake Bwana.